Msichana wa kazi amerudi kwa nyumba kama amekasirika sana na in fact alikuwa analia. Tukamuuliza ni nini imefanyika? Umeibiwa ile pesa yenye umepewa na madam, yani my wife. Akasema hapana, but kuna venye imeibiwa. Tukamuuliza shida iko wapi? Akaanza kutuambia hivi. Wakati alikuja kuomba my wife pesa za kutuma nyumbani cause it's urgent, hakuwa anatuma hizo pesa nyumbani. Yeye kuna mtu alimuintroduce kwa kitu fulani inaitwa Aviator. Hii Aviator ni ndege ya kubet nayo. So hiyo pesa hakuwa anatuma nyumbani, akaenda akawekelea hapo, akadeposit kwa M-Pesa, alafu akadeposit kwa Aviator. Alikuwa anataka zikuwe mingi cause watu wanapata pesa huko. Yeye akaona ndege ndio hiyo imeanza safari, inaruka ndio hiyo, ikafika times 2. Akasema hapa kwa sababu ni 2,000, si hapo ni times 2 ni 4,000. Akasema hapana, nataka ifike 6,000. Ikafika times 3, times 4, times 5, hapo ni 10,000. Akasema basi Mungu wa Isaka, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Yakobo amemuonekania, yeye anakuja kuwa tajiri. Kidogo kidogo sasa akasema kwa sababu imefika times 5, wacha hata ifike times 10, akuwe na 20,000 clean money. Kidogo kidogo venye ilifika times 6, ndege ikafanya shuu. Kujaribu kucancel haraka haraka, wapi, pesa ikakuwa imeenda hivyo. So hiyo ndio kitu inamkula kichwa saa hii. Alikuwa anafikiria atatumia wazazi wake kitu hiyo 2,000, but venye saa hii iko ndege imemeza hiyo.